Rasmi sasa Simba ni mabingwa kwa mara ya nne mfululizo kwenye VPL, huku pia wakipambana kuweza kuonesha kwa wao ni bora zaidi, sio tu katika kukipiga uwanjani, lakini pia kutoa makombe, na hivi sasa wameshakwisha kutoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akiwa amesalia na michezo miwili mkononi. Hii ni mara baada ya kuichabanga ama kuifunga Coastal Union kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mabao mawili ya John Raphael Bocco na Chris Kope Mutshimba Mugalu kwenye mchezo wa Ligi Kuu dhidi ya Coastal uliopigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa yametosha kuifanya Simba kutangaza ubingwa mara baada ya kufikisha alama 79 ambazo hakuna timu yeyote ya Ligi Kuu inayoweza kufikisha kwa msimu huu. Ikiwa kila kitu ama kila timu pia imebakiza mechi mbili ligi kuu kumeweza kumalizika, Simba wamechukua ubingwa huo kwa mara ya nne mfululizo tangu waliofanya hivyo msimu 2017 na 18. Mchezo huo ulianza kwa timu zote kucheza kwa tahadhari, huku Simba wakionekana kuwa bora zaidi ya dakika 13 walipata bao la kuongoza kupitia kwa John Raphael Bocco captain aliyefunga kwa mkwaju wa foul ndani ya box la Coastal Union baada ya kipa wa timu hiyo Abubakar Abbas kudaka mpira na beki wake kisha kurudishwa mpira na beki wake kisha kudaka. Mashambulizi ya Simba langoni kwa Coastal Union yaliendelea na dakika 23 Chris Kope Mutshimba Mugalu aliandika bao la pili kwa timu yake na kumpiga chenga kipa wa Coastal Union kisha kupasia mpira nyavuni. Simba walifanya mabadiliko dakika ya 56 kwa kumtoa mfungaji wa bao la kwanza Bocco na nafasi yake kuchukuliwa na Meddie Kagere, huku dakika 61 Coastal akijibu mapigo kwa kumtoa Haji Ugando na kuingia Hamadi Maji Mengi. Mudathir Said Coastal Union aliingia uwanjani dakika 66. Dakika mbili baadaye Simba nao wakafanya mabadiliko kwa kumtoa Clatous Chama, nafasi yake kuchukuliwa na Saidi Ndemla. Hassan Dilunga Simba dakika ya 77 aliingia uwanjani kuchukua nafasi ya mfungaji wa bao la pili Mugalu, na dakika moja baadaye kidogo Simba wapate bao kupitia kwa Luis Miquissone aliyepiga shuti kali akiwa ndani box na kupanguliwa na kipa Coastal Union. Hadi dakika 90 zinamalizika Simba 2 Coastal 0. Matokeo hayo si mazuri kwa Coastal, kwani wanasalia katika nafasi ya pili kutoka mwisho, yani ya 17, wakihaha kushuka daraja kwenye msimamo wa ligi wakiwa wamebakiza mechi mbili pekee ambazo watahitaji kushinda zote, huku pia wakiwaombea walio juu yao kwa maana ya Gwambi na EF na JKT Tanzania na Mbeya City wapoteze mechi zao zote. Hii ndiyo moja pia na kwa kiasi kikubwa pia kutazamia na kuona kile ambacho kimeweza kujitokeza na kufikiria pia kuona ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea kwa kiasi kikubwa na popote pale ambako kila kitu pia mambo yanachukua nafasi kwa upande wa Simba. Sasa kupitia kwenye kurasa tofauti tofauti wameandika hapa viongozi wa Simba ikiwemo mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, mabingwa wa nchi mara nne mfululizo, pongezi kwa wachezaji, benchi la ufundi, chairman Mohamed Dewji, wajumbe wa bodi, viongozi na wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa Simba. Huu ushindi wetu sote, hongereni wa Simba. Hii ni double back to back, Simba forever, wakiandika hivyo. Huyu ni Barbara Gonzalez akiandika hivyo kwenye kurasa wake wa mtandao wa kijamii. Mwenyezi Mungu, asante, ubingwa tayari kwa kiasi kikubwa, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema Simba wamepambana kuweza kuonesha uimara mkubwa wa kile ambacho wao binafsi wamekifanya, wamefanikiwa kuweza kukifanya, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kujiimarisha na kuendelea kuwa nayo kwa kiasi kikubwa. Ni ubingwa kwa mara ya nne mfululizo, ambayo hiyo kwao wanaita ni raha ya ubingwa, kupatikana na ushindi mkubwa ambako kwa kiasi kikubwa wameupata magoli mawili, na hilo ndilo ambalo walikuwa wanalitafuta wekundu hao wa Msimbazi Simba kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, wawakilishi wa kimataifa kwa mara kadhaa wakifanya vizuri, na hivyo pia hapa nyumbani nchini Tanzania wakiendelea kuonesha kwamba wao ni wababe kwenye ligi yetu ya Tanzania, na vyovyote vile iwavyo, imani yetu kubwa ni kwamba hili ni ile ambalo limeweza kufanyika. Lakini kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali hapa nchini inaonyesha kwamba John Raphael Bocco mwenye miaka 31 sasa ametimiza magoli 140 ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amefunga magoli 87 akiwa na Azam, 53 akiwa na Simba. Amebakiza magoli 12 kufikia rekodi ya Mohamed Machinga aliyekuwa na magoli 152. Lakini Simba ina wachezaji bora kuliko klabu yoyote nchini, hakuna mashaka juu ya uwezo wao. Simba wamestahili kunyakua ubingwa huu kutokana na uwekezaji mkubwa nje na ndani ya uwanja. Hongereni Msimbazi. Simba jana walikuwa na uwezo wa kushinda goli nyingi sana, wangetumia nafasi zao vyema, wangeutawala mchezo kama wapo mazoezi, waliutawala mchezo kama wako mazoezi vile. Chris Kope mwisho Mugalu afunga goli la pili jana dhidi ya Coastal Union. Msimu huu amecheza mechi 17 na kafunga magoli 13 pamoja na assist 2. Mugalu sasa amekuwa hatari sana, unaweza ukasema hivyo kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo ameendelea kuonesha kiwango chake mbele ya wachezaji wengine ambao amewakuta, na mwisho wa siku babe ambao ameendelea kuonesha. Congratulations Simba on the Tanzania Premier League title win 2017 na 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21. Lakini yote kwa yote unaweza ukasema ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavitazama ukasema msimu mzima Coastal Union wanacheza mpira laini sana, wana wachezaji wazuri wanaocheza soka ambalo kwa kiasi kikubwa ukilitazama huoni kama wana ushindani. Coastal Union using offside trap, they are defending start danger, they are having will get cough, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo walikuwa wakicheza hii inaweza kuwa ndio iliyowaadhibu kwa kiasi kikubwa. Jean Rafael Bocco hivi sasa anafikisha mabao 15 na kwa kiasi kikubwa pia inampa nafasi ya kuonekana kukielekea kiatu cha dhahabu, na kama ataweza kupata nafasi nyingine na mengine mbalimbali, basi huenda ikawa tofauti na hivi ambavyo kwa hivi sasa tunazungumza, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo hamu kubwa yeye pia kuweza kutoa kiatu hicho, akifuatiwa na wachezaji kama Prince Mpumelelo Dube, Chris Kope Mutshimba Mugalu ambao wako karibu karibu katika mabao hayo. Ukimwangalia Prince Dube ana mabao yapatayo yale ni 14, Bocco anayo 15, na hivyo wamemzidi goli moja, na hivyo kama atapata nafasi nyingine basi huenda akajihakikishia nafasi ya kuweza kukitoa kiatu hicho cha dhahabu ama cha mfungaji bora, na mwisho wa siku pia ikawa imerejea nyumbani nchini Tanzania. Hiyo nadhani pia ni hamu ya mashabiki wengi wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania kwa kiasi kikubwa. Baadhi pia ya waandishi wengi akiwemo Nuh Adams amesema clutch the Tanzania Premier League title for the fourth time on the trot. Congratulations Lions. Simba Sports Club. Pongezi zimekuwa nyingi kweli kweli kila mahala. Tanzania Premier League Board, bodi ya ligi kuu Tanzania Bara amesema hongera Simba kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara msimu 2020 2021 kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Lakini moja kati ya vitu vikubwa pia ambavyo wameweza kuifanya Simba, consistency ya miaka minne, inabidi timu zingine pia zijiulize wako wapi na nini mambo yakoje pia na masuala tofauti tofauti. Mchango wako ni upi? Maoni yako ni yapi kwa ubingwa mara 4 wa Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kutoa timu zingine tofauti tofauti kuanzia msimu wa 17 na 18 mpaka hivi sasa 20 na 21. Haji anasema ni back to back 10 na ameongeza 5 hivi sasa. Wewe unasema lipi kuelekea kwenye msimu ujao?